Kule nyumbani haswa.
Sema kweli, kusilimu kwangu nimesilimia hapa Eastleigh baada ya kufanya uchunguzi wangu maalum, kwa sababu nimekuwa mwalimu wa Sunday school miaka 2, nimekuwa mwalimu wa kwaya miaka 4.
Naam. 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 Naam.
6 good years nimefanyia babangu kanisa hapa Athi River.
Athi River.
Hapa Athi River kanisa inajulikana kama New Apostolic Church.
Naam. Unataka kusema mpaka sasa baba ni pastor?
Baba ni pastor hilo mzee Jeremia.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wasalam. Na ndugu zetu Waislamu na wale ambao sio Waislamu, wafuatiliaji wa simulizi za baadhi ya waliosilimu na simulizi za miongoni mwa changamoto za da'wa tunazozipata katika shughuli hii yetu ya da'wa. Leo niko na ustadhi maarufu sana hapa nchini Kenya, miongoni mwa madai wakuu katika jiji kuu la Nairobi, ambaye si mwingine ila ni Ustadhi Isaac Sasaka. Wengi wanamfahamu katika mitandao pia na katika ground ya da'wa, ni mojawapo mwa wanaharakati wengi wakubwa sana, na ni mmoja wa madai ambao ninawaheshimu sana hapa nchini Kenya, kwani anapofanya dawa Ustadhi Isaac pia anafanya kwa nia moja, akiwa na haja ya kuinua bendera ya la ilaha illallah juu. Leo tuko naye pia, aliingia katika dini kama tulivyoingia sisi, na japokuwa ako na mengi sana ya kutueleza. Kwanza tunapenda tumsikize kwanza, kabla ya kuwa Muislamu alikuwa anaitwa nani? Na kwanza ulikuwa unaitwa nani kwanza, kitu cha kwanza kabla ya kuwa Muislamu?
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Awalan uhayikum bitahiyati al-islam wal iman. Tahiyatun mubaraka min intilahi azza wa jalla. Allah wa hiya salam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehema na amani simwendee kiongozi wa umma, nabii wa Allah na mwisho wa mitume, bila shaka sina budi ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa neema kubwa aliyotupa, neema ya Uislamu, na akatujalia sisi kuwa ni wafuasi wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na akajalia Qur'ani ndiyo mwongozo wetu kama Waislamu.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Naam.
Alhamdulillah. Na furaha siku ya leo tuna mashekhe wangu ambao tunafanya harakati kubwa na wao katika harakati za da'wa. Inshallah kwa ajili wameweza kunitembelea leo kwa kufahamu mengi background yangu, sehemu ambayo nilipotoka mpaka sehemu ile ambayo nimefikia.
Naam.
Alhamdulillah, namshukuru Allah.
Naam.
Kabla ya kusilimu nilikuwa akijulikana kama Solomon. Solomon Ngige ndio ilikuwa jina langu
Solomon Ngige.
kabla ya kusilimu.
Solomon Ngige, umesilimia hapa Nairobi ama kule nyumbani haswa?
Sema kweli, kusilimu kwangu nimesilimia hapa Eastleigh baada ya kufanya uchunguzi wangu maalum, kwa sababu nimekuwa mwalimu wa Sunday school miaka 2, nimekuwa mwalimu wa kwaya miaka 4.
Naam. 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 Naam.
6 good years nimefanyia babangu kanisa hapa Athi River.
Athi River.
Hapa Athi River kanisa inajulikana kama New Apostolic Church.
Naam. Unataka kusema mpaka sasa baba ni pastor?
Baba ni pastor hilo mzee Jeremia.
Kwa hivyo wewe kijana wa pastor.
Alhamdulillah, nashukuru Allah.
Takbir.
Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Yaani kijana wa pastor leo anatangaza Allah. Naam.
Na baada ya kufanya research yangu nikiwa ndani ya kanisa kama mwimbaji na mwongozaji katika nyimbo ndani ya kanisa ya New Apostolic Church ambaye makao makuu inapatikana hapa South C.
Ndio. Naam. Naam.
Ukipita kila kwa kona stage pale utapata kuna New Apostolic, hiyo ndio makao makuu mahali ambaye tulikuwa tunakutana.
Naam.
Lakini baada ya kufanya research yangu kutaka kujua ukweli uko wapi, kwa maana pale Athi River kuna kampuni inaitwa KMC.
Naam.
KMC ni Kenya Commission Meat, mahali ambaye nyama, mahali ya nyama.
Yaani ya nyama, Meat Commission.
Wale ambao walikuwa kichinja pale walikuwa ni Waislamu, na kanisa yetu ilikuwa karibu na jirani hapo
Naam. Yaani hiyo kanisa mpaka sasa hivi jirani na kichinjio.
KMC, kichinjio cha KMC.
Naam.
Sasa baada ya Waislamu kuna sehemu walikuwa wanaswalia pale, kiadhiniwa Waislamu wanakimbia kwenda kuswali.
Naam. Naam.
Nikataka kujua kwa nini Waislamu wanabidii mpaka wakati wa kazi na nini, wanasimamisha kila kitu wakimbia kwenye mswala kwenda kuswali.
Naam. Naam.
Ikawa nahojiana baadhi ya Waislamu kuwauliza baadhi ya maswali.
Naam.
Kwa kweli baada ya maswali kujibiwa, kwa sababu kila nikiuliza majibu ambayo yanapatikana ana base na Qur'an.
Naam.
Kila kitu kikiulizwa ina base na Qur'an. Lakini wao walipokuwa wakiniuliza maswali, mimi kama Mkristo nikiyajibu inakosekana majibu katika
Hauna andiko.
Katika Biblia.
Biblia.
Naam.
Sasa nauliza, mbona unafuata kitu ambacho hauna uhakika? Sasa hapo nikaanza kufungua akili, mbona kuna kitu ambaye sielewi hapa. Sasa nikaanza kufanya research pole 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 pole, ikafikia mahali sasa nikawa nimekuwa mtu mzima, nitoke nikatafute maisha.
Naam. Naam.
Ikabidi nimwambie baba, because mimi nilikuwa kama tegemeo la baada ya mzee, nishikilie kanisa kama mpangilio wake mzee.
Naam. Oh, ulikuwa uwe mrithi wa baba.
Nilikuwa naandaliwa baada ya baba nije kushikilia kanisa, lakini baada ya hapo nikatoka nikaingia Isili.
Naam.
Lakini kwa akili yangu naona kuna kasoro, kuna kitu ambaye kiko, because Biblia mpaka leo baadhi ya maswali Waislamu akinichallenge nayo haijibiki.
Naam.
Lakini wao nikauliza, waniambia Qur'an nasema hivi, Qur'an nasema hivi. Nikauliza, kwani hii Qur'an nitaipata namna gani?
Naam.
Nilipokuja Isili nikaifuatilia Qur'ani, nikapewa Qur'an na Msomali moja ambaye baada ya kusilimu nilichukua jina lake, anaitwa Isaac.
Mashaallah.
Mashallah, mashallah,
Kijana wa Kisomali ambaye mpaka leo anafanya kwa bank moja hapa Isili inaitwa National Bank.
Na huo ni mwaka gani uliposilimu?
Hapo nazungumzia mwaka wa 203.
Kwa hivyo umesilimu 203.
203
Ina maana mimi niliingia katika dini mbele yako.
kabisa.
mashallah, mashallah, Allahu akbar.
Mashaallah, lakini nashukuru kwa harakati ambazo nimeona ambazo umeziendesha kule Ukambani, na pia baada ya hii kitu lazima tusikie simulizi part 2 wakati wewe ulipoanza hii dawa na changamoto ambazo unazipata kule Ukambani.
Naam.
Ehe, uliposilimu na ukaitwa Ishaq, ni changamoto gani ulipata kwa wazazi, jamaa, nini ilitokea baba alipojua kulikuwaje? Na aliyakuwa umetueleza baba alikuwa ni pastor, nini ilitukia?
Kwanza baada ya kusilimu kwangu, na hii ni challenge kwa baadhi ya wanaosilimu, wanapitia katika misukosuko mbalimbali.
Naam. Naam. Naam.
Baada ya kusilimu hakuna Muislamu alionishika mkono kwa ajili ya kunipatia mwelekeo katika dini.
Naam.
Lakini ikabidi nijipinde hivyo hivyo kutafuta ni wapi naweza pata elimu, kwa sababu nimesilimu katika Uislamu, nimeingia baba sio Muislamu.
Naam. Naam.
Je, ninapokutana mzee wangu kama mzazi aniuze ni kwa sababu gani nimeingia katika Uislamu, nitamjibu nini wakati sina basics ya Uislamu?
Naam. Utamjibu swali mzuri.
Miaka 2 nikajipinda nikaelekea sehemu inaitwa Mwea.
Naam.
Mwea Gurubani pale.
Naam.
Pale nikaa 2 years.
Pale katika madrasa ile ya comparative religion.
Madrasa ya watu waliosilimu, comparative region pale.
Naam.
Pale nikakaa miaka 2 kwa ajili ya kutaka kujua Uislamu unafundisha nini, Qur'an inasema namna, ili niwe na kitu ya kujibu baada ya kuwa nimesilimu, kwa nini nimeacha kanisa.
Naam. Naam.
Baada ya kutoka pale nikaja Isili nikaendelea shughuli zangu, lakini ikawa bado naendelea kusoma pale Jamia Mosque Nairobi, na attend class pale kuanzia saa 8, saa 10 na kuja naingia kazi yangu every 2 years, miaka masaa mawili, masaa mawili, masaa mawili, almost 3 years.
Naam. Naam.
Ikawa sasa niko sawa.
Naam.
Miaka 3 tujakutana mzee, because alipata fununi kijana yake amesilimu, lakini uhakika hakupata.
Naam. Naam.
Sasa nikapopanga safari ya kuelekea nyumbani, hapo ndio ilikuwa changamoto kwa mzee.
Naam.
Na hii historia katika YouTube nimeizungumzia sana katika mihadhara.
Naam.
Nilipofika nyumbani ilikuwa tarehe 25 mwezi wa 12 Disemba.
Naam.
Na nilifanya makusudi kwa sababu najua baba lazima ameandaa karamu kwa ajili ya kusherehekea sikukuu ya Krismasi.
Sikukuu. Naam.
Nikapanga wakati huu because niko na kitu kidogo kwa akili, nimefahamu Uislamu kidogo, naweza kujitetea.
Naam.
Bila shaka nikaelekea mpaka nyumbani. Kufika nyumbani akuta sherehe imeelekea. Kuingia tu kaambua kijana wako amekuja.
Naam.
Na kanzu yangu na kofia na kilemba yangu, baba akatoka niambia usiingie pale.
Naam.
Hiyo mavazi ya Kiislamu kwanza weka pembeni.
Naam.
Nikakaa nikasema kweli Mtume asema atakwa auna.
Hakuna.
Imani iko hapa.
Ndio.
Nikashika kanzu yangu nikaweka ndani ya bagi, kofia ndani ya bagi, nikaingia. Kaambiwa nyumbani usiingie. Kaa pale mpaka tukuombee hii mapepo wa Kiislamu Tuyatoe.
So yeye baba ni kama aliamini kanzu, kofia ni kama Uislamu.
Ni kama ndio Uislamu ule.
Lakini wewe ulijua kwamba Uislamu uko hapa.
Uislamu kwa Mtume asema atakuwa aona.
Kwa hivyo Uislamu sio kanzu na kofia.
Imani iko hapa, sio kanzu na kofia.
Naam.
Alhamdulillah.
So ikabidi kwa sababu umepata elimu, ushajua Uislamu sio kanzu, ukaitoa ukaweka kando.
Nikatoa nikaweka kwa mfuko.
Mashaallah.
Kukaa pale wakaitwa baadhi ya wazee na mapasta, mmoja ameshika huku, mmoja ameniekelea Biblia huku, naombewa yale mapepo ya Kiislamu yaweze kuondoka.
Uondolewe mapepo.
Mimi siko na ubishi, nikakaa chini nikaombewa, nikaombewa, mwisho yauzwa, sasa unasikia namna gani? Unajisikia namna gani? Naambia mimi niko sawa.
Naam.
Ni kwa nini umeamua kumwaibisha mzee?
Naam.
Kwa sababu mzee ni mtu wa heshima, anajulikana katika kanisa, ni mzee ambaye anaongoza kanisa.
Naam. Naam. Naam.
Wewe kama kijana wa mzee unapoingia katika Uislamu, hauoni kwamba unamtia dosari mzee, kuonesha kwamba kama nyumba yake haiwezi kuiongoza, hataambia watu namna gani kule kanisani?
Naam.
Hauoni ni aibu ile?
Kabisa.
Nikawaambia mimi sina shida ya kurudi katika Ukristo, hata sasa naweza kurudi, lakini niko na swali ngapi?
Naam. Moja.
Hiyo swali mkinijibu, mimi sina shida. Hata saa hiyo kofia yangu umeambiwa nitoe na kofia tutaichoma saa hii, nirudi katika Ukristo.
Naam.
Nikaambiwa uliza swali gani? Wapi katika Biblia Mungu asema Yesu amezaliwa 25 Disemba? Hiyo ikipatikana saa hii ambayo mmekuja hapa nyumbani kwa ajili yake, mtaache Uislamu nirudi.
Utaacha Uislamu. Naam.
Ilitafutwa, ikatafutwa, ikapigwa simu makao makuu Nairobi, South C, itafutwe wapi Yesu kazaliwa 25, imekosekana.
Aha. Naam. Aha. Aha. Inna lillahi.
Nikauliza, je, nikitoa yetu ambaye ni Idi katika Biblia yenu mtaniamini?
Yeah. Naam. Naam.
Wakasema Idi ya Waislamu. Anasema ndio hiyo. Ile wanasherehekea ndio hiyo. Hebu lete. Nikamwambia funguni Biblia yenu, because hii yangu nikitoa waweza kuwa shaka naye.
Naam.
Ikachukua Biblia ya mzee tena ya Kikamba ikasomwa.
Naam. Inasema nini?
Inauliza ni swali ngai ekuli ati mukekata evinda ya mukomano wa Idi
Allahu akbar, masha Allah.
na Kikamba, mtafanya nini katika siku ya mkutano wa Idi?
Allahu Akbar. Naam. Hiyo ni Hosea 9:5.
Hosea 9:5.
Naam.
Mukekata evinda ya mkutano wacha wa
Aha.
Mukekata mukekatia
Idi, mtafanya nini? Wakaifungua kaangalia, wasema na ni Idi kweli? Mzee wote imekosekana.
Na wao wamekosa yao ya Krismasi. Naam.
Mzee amewaangalia kwenye uso.
seuso umekunjana kweli.
Mmekunja, mnasemaje? Yangu nimetoa na iko ndani ya kitabu chenu. Asema hapana, hebu lete Biblia nyingine. Ikachukuliwa ikafunguliwa the same same verse, nasema hivyo. Mzee akawaambia, mkiendelea kumsikiza huyu kijana mtamfuata mpaka kama yeye.
Atawapoteza. Naam.
Naomba mpatieni amani yake, wachaneni na yeye.
Naam.
Nikasema alhamdulillah. Sasa hii nikiingia nyumbani heshima iko.
Naam.
Naingia na kanzu yangu, nikimpigia mama simu mimi nakuja nyumbani, anasema kama ni kuku ni nini, wacheni kijana wangu atakuja kuchinja mwenyewe.
Naam. Naam.
Alhamdulillah, Uislamu na heshima imeingia nyumbani, lakini baada ya misukosuko kadhaa kadhaa, kwa sababu baba mwenyewe mama aliamua kusilimu, akaona hii ndio haki, lakini anaogopa mzee, akishasilimu itakuwa namna gani?
Naam. Naam. Naam.
Inakuwa ni mtihani.
Naam.
So sehemu ambayo nimeweza kutoka baada ya kusilimu na kufanya dawa, nikarudi mara mbili mara tatu sehemu ya nyumbani. Nimezaliwa Kitui.
Kitui.
Kitui ndio nimezaliwa.
Naam.
Mama ametoka sehemu ya Central.
Naam.
Ndio maana ninajua jina Ngige ni hapa Kikuyu na Mkamba.
Ndio nasikia jina Ngige. So wewe ni half caste ya Mkikuyu na Mkamba.
Alhamdulillah. Na lugha zote mbili naipiga zote mbili.
Mashaallah. Mimi najua.
Alhamdulillah.
Basi hata zile.
Na sasa sehemu za Ukambani.
Ndivyo hivyo. Naam. Kabla tuende pale kwa sehemu za Ukambani, tumekuwa katika hiki kipindi tuko na miezi takriban 4 hatutoki nje ya Nairobi, na wewe pia ni mkaazi wa Nairobi na ni dai mwenzetu, na nimekuona uko kimya mpaka nimekutafuta, ikabidi nikufuate mpaka mahala ulipo nijue vipi hali ya ndugu yangu Ishaq.
Naam. Naam. Naam.
Tumekuwa na muda sijakuona, sijaona update kabla ya corona, na kumbuka mlikuwa na Ustadhi Hussein kule sehemu za Mombasa, Mariakani.
Naam.
Niliona harakati zenyu mkifanya dawa kule, nikawaona mkitembea na dawa. Huwa tunaonana kama wahadhiri kwa mitandao, najua Ishaq yuko dawa kule Mariakani, Ishaq yuko Ukunda, lakini kwa miezi 4 sijasikia habari zako, na ndiposa nikaamua toka juzi na kupigia simu na kutafuta, nikaja kukuona leo. Kwani nini imefanyika miezi hii 4 sijapata habari zako? Hebu nieleze nini imekuwepo.
Wallahi, kwanza tumshukuru Allah.
Naam.
Ni changamoto kikubwa ambaye tuko naye katika nchi ya Kenya.
Naam.
Na sio nchi ya Kenya peke yake.
Naam.
Ni dunia nzima.
Naam.
Changamoto hii ni mtihani ambaye Allah ametupa wa corona.
Naam.
Corona imekuwa ni changamoto kikubwa kwa maana hasa sehemu ambaye tuko Eastleigh na sehemu ambaye nakokaa Eastleigh.
Naam.
Kimya kyangu kikubwa ilikuwa ni lockdown.
Naam.
Lockdown ambayo tumefungiwa, hatuwezi kutoka wala hakuna kuingia.
Naam.
Na changamoto kama hii imefika mahali ikawa hata kukaa na familia Nairobi inakuwa ni mtihani.
Naam.
Kwa sababu harakati zetu mara nyingi Waislamu ndio support katika mikutano, katika kwenda wapi.
Naam.
Saa hii kila kitu kimesimama.
Naam.
So imekuwa ni mtihani sisi kufanya harakati yoyote katika masala ya dini.
Naam. Naam.
Mpaka imefikia mahali sehemu ambayo tunakokaa hizi ni manyumba za watu.
Naam.
Nyumba ambazo za kurent, chakula ni cha kununua.
Naam. Naam.
Na hasa wakati lockdown imepatikana katika Eastleigh, kila kitu kimeenda juu.
Naam. Naam.
Wafikia mahali mpaka nyanya unauziwa moja 30 bob.
30.
30.
Niliona nini ndoo ya viazi kiuzwa 2000 hapa ambayo tunanunua Githurai shilingi 400.
2000. Unaona, kwa hivyo hii ni changamoto ambayo imetupata, ikabidi kila kitu kwanza isimame.
Naam. Naam.
Na mpaka kufikia sasa, wallahi nashukuru Allah.
Naam. Naam.
Kwa sababu kila kitu ni Allah amekadiria.
Naam.
Lakini sehemu ambaye tuko hapa ndio kwangu nyumbani.
Naam.
Alhamdulillah. Lakini kwanza na pressure kubwa sana ya mwenye nyumba.
Naam. Naam.
Kidogo ni vile tunasema ni ustadhi, ni shekha ambaye tunamfahamu, lakini bado pressure ipo.
Naam. Naam.
Nadaiwa shilingi 40,000 katika miezi minne ambaye hajalipa.
Naam. Naam.
Huu mwezi ukiisha unaingia mwezi wa 5.
Naam.
Inakuwa ni mtihani mkubwa.
Naam.
Na hakuna sehemu ambayo tunaweza kwenda kukimbia kwa ajili ya kutafuta kipato kuweza kufidia.
Naam. Na hapa wengine watasema pamejaa Wasomali.
Naam.
Na unadaiwa na wewe ni dai.
Ndio.
Una lipi la kusema? Maana hapa ni Eastleigh.
Wallahi kasa hapa ni Waislamu ambao wamejaa.
Naam.
Lakini kila mtu kwa wakati huu because biashara zimesimama.
Aha. Naam.
Ndio hata kama alikuwa na support zamani na alikuwa na uwezo, lakini katika hali kama hii watu waingie Eastleigh kuja kununua na kuuza.
Naam. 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 Naam.
Kwa hivyo inakuwa ndio mali anayo lakini haiendi. Kwa hivyo ule mtu hali yake ni kama hali yako.
Naam. Naam, hilo ndio ningependa pia mwenye kutazama na mwenye kufahamu kufuatilia ajue kwamba sometimes inakuwa uzito, kwa sababu hata kama ukiwa katika mazingira ya Waislamu sometimes wanakuwa nao wako katika, kila mmoja ako katika uzito wake.
Wako na hamu ya kusaidia lakini hawana ule uwezo kwa sasa kwa sababu ya hali vile ilivyokuwa.
Ilivyokuwa.
Naam.
So kama mlivyosikia, huyu ni ustadhi muhadhiri mwenzetu ambaye amekuwa katika harakati nyingi sana za dawa katika nchi yetu ya Kenya na nje ya Kenya, lakini yako na changamoto na ni changamoto za kawaida. Ndugu zangu wafuatiliaji wa mtandao huu wa Tawhid Islamic Preachers Yusuf Dawa Kenya, hapa kuna kazi ipo. Tulisema tutaendelea na isimulizi mpaka hata baada ya Ramadhani. Tumekuwa tukifanya mijadala ya hapa pale. Huyu Isaki mmemuona hapo nyuma tukifanya naye mijadala na akina Dasha kule Muhurube. Ni mwalimu anajielewa na ni mwalimu nampenda sana tukiwa naye katika mijadala, kwani ni mwalimu ambaye anasimamisha bendera ya la ilaha illallah juu. Ni katika walimu ambao tukiwa nao katika ground ya dawa huwa tunajihisi kweli vidume vya ala vipo. So ni mtihani mkubwa na ni jambo kubwa sana tunaposikia kwamba kuna upungufu kama huo. 40,000 ni nini? Dola 400 ndugu zangu Waislamu. Waislamu wawili tu wakijitolelea kila mmoja dola 200, dola 200, ama wane kila mmoja dola 100, dola 100, dola 100. Ustadhi apate wepesi, apate kutulia, apate utulivu na ili aweze kurejelea katika harakati za dawa. Maana sasa hata inashindikana, ataanza dawa vipi, itakuwaje? Kwa sababu tena huku unadaiwa, maandiko itatoka vipi kwa akili? Ndugu zangu Waislamu, wallahi ni changamoto kubwa sana, na huyu ni dai, huyu ni dai ndugu zangu Waislamu. Na Waislamu, mimi najua mnanisikia kila wakati ninapopost na kuweka hizi video katika mitandao. Kuna huyo mama ambaye mmemuona hapo mbele anahitaji msaada wa kuanza biashara, na kama haitowezekana kwanza kidogo apate ya kusimamia watoto wake kipindi hiki kitabu, hali ziwe sawa tu, tafute namna ya kumwanzishia biashara. So hayo yote ni jukumu letu Waislamu. Mimi naomba Waislamu, nani mwenye Mkopo mzuri amkopeshe Mwenyezi Mungu. Kama ni $100, namba ya simu iko hapo, unaiona hapo katika skrini yako ndugu zangu Waislamu. Tumeweka kwa ajili ya kusaidiana, kwa ajili ya kufanyiana wepesi. Na usahau part 2 ya hii video tutampata Ustadh Isaac Sasaka akisimulia hali ya dawa, anavyofanya dawa na changamoto anazozipata na changamoto za dawa kule Ukambani. Kwa hayo machache, wa afwa minkum, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Hii inatakana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa wa ala alihi wa ashabihi murtada. Watukufu wa Islam na wale ambao hawajafanikiwa kuwa Waislamu, karibuni katika kikao chetu cha simulizi za baadhi waliosilimu. Baada ya kuwa tumekuwa pia na mijadala ya hapa pale ya Christian Muslim Dialogue, bado tunaendelea na simulizi za waliosilimu tukiwa katika sehemu ya 22 katika simulizi zetu. Leo tumeweza kutembelea mama, atajitambulisha majina yake kwanza. Kabla ya kusilimu ulikuwa unaitwa nani?
Naitwa Alice Adhiambo.
Alice Adhiambo. Kwa hivyo wewe ni mtu wa Ingo, ni Owadwa, ni mtu wa kule Dala, Kisumu
Kisumu.
Kisumu Dala.
Dala. Alice, kabla ya kusilimu ulikuwa katika kanisa gani?
Sikuwa naenda kanisa.
Haukuwa unaenda kanisa. Ulisilimu mwaka gani?
Ni 2000.
2000. Ulisilimu 2000. Ulisilimia hapa Nairobi ama huko Kisumu?
Silimu hapa Biafra.
Hapa Biafra. Aha. Baada ya kusilimu ni changamoto zipi ulizozipata ama ulizopitia? Pengine jamaa, marafiki, family walisemaje baada yako kusilimu?
Baada ya kusilimu hawakuwa na neno.
Hawakuwa na neno. Naona uko na watoto. Ulifanikiwa kuolewa ama umeolewa?
Nilifanikiwa kuolewa mara ya kwanza, nikapata watoto watatu, tukaachana na bwana.
Naam. Naam. Aha.
Sasa sina bwana.
Hauna bwana but ako hai.
Ako hai.
Aha. Na unajimudu aje kimaisha?
Nilikuwa na daycare.
Aha.
Nilikuwa nachungia watu watoto.
Sauti.
Nilikuwa nachungia watu watoto daycare.
Aha.
Lakini saa hizi wamama waendi kazi, pia hawezi leta kwa ajili ya corona.
Naam. Aha.
Watoto hawezi wekwa mahali pamoja wote.
Aha. Kwa hivyo kwa sasa wewe hauna usimamizi wote, wa msimamizi wa hao watoto unaye?
Sina msimamizi yoyote saa hizi.
Naam. Okay. Yani unasema kutoka corona ikuje umekuwa hauna namna yoyote.
Sina namna, labda kusaidiwa na marafiki hapa na pale, lakini pia ni ngumu.
Ah. Okay, changamoto ulionayo zaidi ni ipi?
Changamoto nilionayo zaidi ni kulea hawa watoto pamoja na wengine watatu.
Naam. Kwa hivyo uko na watoto watatu, watano.
Kuna watoto watano hawa.
First born ako na miaka ngapi?
Kuna miaka 19.
Eh?
19.
19. Kwa hivyo ni mtu mzima.
Second born 7.
Huyo first born yako?
Ako Mbotela.
Ha?
Ako kule Mbotela.
Mbotela. Ah, oh, ni kijana
Ni katika wale vijana
Kati ya wale
wa kusilimu.
tulisilimu.
Okay. Au mwingine ako na miaka 7.
7 na msichana ako na miaka 6.
Aha. Aha. Na sasa na hawa.
Alafu hawa.
Ndio. Kwa hivyo changamoto yako kubwa ni kulea hawa watoto.
Kulea watoto na nipate kitu ya kufanya hata kama ni biashara.
Naam. Na kwa mfano ukapata biashara, ungefanya biashara kama gani hivi?
Ningependa kwenda kuuza kama Garissa. Nishawahi uza Garissa.
Aha. Okay.
Manguo
Na kwa mfano kuanza biashara kunachukua gharama kiasi gani?
kama 50,000.
Aha. Ndio inachukua biashara vizuri, unaweza kujiendeleza.
Biashara
Okay. Kwa hivyo hiyo ndio changamoto ni kulea hawa watoto.
ni kulea watoto peke yake.
Naam. Na pengine hiyo njia nzuri ya kuwalea ni kupata biashara.
Pate biashara ndio niweze kujikimu.
Okay. So huyo ndiye. Na baada ya kusilimu uliitwa nani?
Halima Cheche.
Halima Cheche. Kwa hivyo aliposilimu aliitwa Halima.
Ni mmoja wa mama wa wale vijana ambao nimekuwa nao kule pande za Industrial kule Botela, na ako na changamoto kama ulivyoisikia, ako na watoto watano, njia ya kuwalea imekuwa mtihani. Yeye alikuwa anafanya na bebe daycare, hiyo ni kuchunga, analetea watoto wa watu anawachungia, alafu anapata riski katika ile kuchunga kwake. Lakini tokea corona ikuja hakuna mtu anatoa mtoto wake, na tena watoto wako nyumbani, wazazi wako nyumbani. Hali yake imekuwa ngumu kama ulivyosikia, anakuwa na matatizo katika upande wa kulea watoto, na zaidi anasema ingewezekana yeye anaweza akipata nguvu anaweza fanya biashara. Yani yeye anataka ile kupatiwe chaba na jembe, usimpe chakula cha siku moja alafu kesho tena akawa yuko katika obaoba. Yeye anataka kusaidiwa namna ya kuanza biashara. Amewania ama amesema chanzo kizuri cha kuanza biashara ni 50,000, hizo ni $500. So ikiwa wewe unaweza kile ambacho utaweza, tunaweza msaidia dada yetu aweze kulea hawa watoto ambao wako nao watano, na Mwenyezi Mungu atakuwa ni mwenye kuwabariki nyote. Kile ambacho mtu atakuwa na uweza kitaweza kumsaidia mama hapa ambaye ni mama ya watoto watano, wawili ndio wako nao hapa, wa mwisho ni mapacha. Ametaja watoto wake, mmoja ni kijana mkubwa tumekuwa naye ni katika waliosilimu kule pande za Botela, alafu mwingine amesema ako na miaka 7, mwingine ni msichana wa miaka 6, na hawa wawili ambao ni wa miezi kadhaa kama tunavyowaona. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, mimi sina la kusema. Ningekuwa na msaada ningemsaidia dada yetu na mama hapa, lakini hatuna msaada wote, ila tunatarajia wahisani wema, nyinyi ndugu zetu Waislamu, yeyote kile atakachochangia, ukiweza $100, $50, $200, dola ukiweza yote 500, tuweze kumsaidia dada yetu, basi itakuwa ni ahwan, ni mzuri zaidi, na Mwenyezi Mungu ataweza kutubariki. Maana tunaambiwa hatutafikia wema hasa mpaka tutoe katika yale tuliyoruzukiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mimi sina mengi ila ni kuwahimiza Waislamu wazidi kushiriki katika hili tendo adhimu sana, tendo kubwa sana, tendo la kutoa ambalo ni gumu sana kwa mtu ambaye amekaliwa na Ibilisi. Ibilisi hakuna kitu anachukia kama sadaka. So ndugu yangu, jipige pige popote ulipo katika miisho ya dunia, na tuweze kumsaidia dada yetu insha Allah. Sijui Saidi una lipi la kusema?
Sina la kusema Ustadh Yusuf.
Kwa hivyo nadhani hiyo ni simulizi ya siku ya leo. Wa afwa minkum, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.